E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimezidi kuwahusisha macelebrity hawa bwana, ambao of course kila siku wamezidi kuacha alama kubwa sana, na of course hii alama ambayo wanazidi kuiacha ndio ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kumbuka bwana, kwenye industry kiujumla wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana, na of course wamezidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu na wengi kwenda kupenda vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya. So ile value ambayo wamekuwa wakideliver ndio ambayo imekuwa chanzo kikubwa cha wao kuweza kuendelea kuwa famous kila siku na kuendelea kupata engagement ya watu wapya kila siku. Lakini mambo ambayo yanazidi kuendelea katikati yao, haya ndio ambayo yamekuwa yakizua gumzo kwelikweli na kuweza kujikuta bwana yanazidi kuwaweka hawa watu kikangoni, na mwisho wa siku bwana vitu vinakuwa vinaenda ndivyo sivyo, na mwisho wa siku wanakuwa na fail kwa namna moja nyingine kutaka kuweza kuhakikisha wana accomplish ile destiny ambayo walikuwa wanataka kuipata na vitu kama hivyo. So kuna gumzo kweli kweli ambayo imeweza kutokea na wengi pia wameweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutarajia kwamba huenda wangeweza kukifanikisha kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo watu wengi wameweza kushangazwa sana na wengi pia wameweza kupigwa na butwaa, naweza nikasema baada tu ya hii kuweza kutokea. Kumbuka kwamba hawa bwana wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz katika season tofauti tofauti, lakini alianza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz basi si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course kipindi cha way back bwana alikuwa ameingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Zari the Boss Lady, na mwisho siku pia aliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So uhusiano wa kimapenzi wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz uliweza kuleta impact ya kuweza kuleta hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz still right now, kwa sababu still amezidi kumuinspire kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba anaendelea kuzisaka kwa asilimia kubwa sana ili aweze kuwaweka mazingira vizuri hawa watoto wake na aweze kuishi katika namna ambayo inakuwa ni bora kila siku. Lakini pia baada ya hapo bwana ya ugomvi huu kuweza kutokea, changamoto za misunderstanding na vitu kama hizo, kila mmoja aliweza kupita upande wake na Diamond Platnumz akaweza kufika kwa mtoto wa Kizanzibari mwenye chuchu za sita, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambako hapa ndiko amegota penzi lake kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba bwana haoni kwamba aende kwingine. Kwa nini? Kutokana kwamba vitu vyote bwana alivyokuwa anavitafuta basi ameweza kuvipata hapa. So hii imekuja ku raise up attention kubwa sana, kujikuta kwamba imetengeneza wivu ule na moja kati ya mzazi mwenza ambaye of course alikuwepo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha way back, na hii ndio changamoto kubwa ambayo inazidi kuleta vita kali zaidi kati ya Zuchu lakini pia na mzazi mwenza huyu ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course imekuwa ni vita kubwa sana na wengi pia wanazidi kushangazwa na kwa nini Zari the Boss Lady ni kama vile a move on, yani katika kitu ambacho anakuwa anakifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. E bwana, imekuwa ni gumzo sana pindi ambapo of course wanakuwa wanakutana hawa watu wawili, kwa sababu dream zao bwana zimeonekana kama vile zimekuwa zikifanana kwa namna moja nyingine, kwa sababu mke mwenza huyu naweza nikasema au mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kumbuka right now yupo kwenye changamoto ya kuweza kumpoteza mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course aliweza kuonekana kwamba ndiye ambaye ameremain kuweza kumpatia peace of mind na vitu kama hizo. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana ameweza kutua kwa surprise nzito kipande cha South Africa pale, na mwisho wa siku bwana mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye si mwingine bali ni Shakibu kuweza kukasirishwa na scenario hile, lakini hiyo haikuwa ni sababu kubwa sana. Sababu kubwa ilikuwa ni baada ya ujumbe mzito ambao Zari the Boss Lady aliamua kuweza kufunguka kwa kuweka wazi baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na Shakibu, kwamba ni mwanaume ambaye haihudumii familia, yeye ndiyo ambaye anaihudumia familia yake, anamlea na yeye na vitu kama hizo. So maneno kama hayo of course aliweza kumkata moto sana Shakibu na kuweza kujikuta kwamba anaona na Kupoteza ule wanaume wake ambao umekuwa ukimpa heshima mjini, lakini pia ukiendelea kumfanya aonekane ni moja kati ya vijana ambao ni mashupavu kwa idadi kubwa ya watu. So ni kama vile status yake inaanza kuchafuliwa na vitu kama hizo, so akaona ni bora aweze kupita kushoto, aweze kuachana na Zari the Boss Lady na kila mmoja akaendelea kuishi maisha yake, kwa sababu kama kuanza kufanikiwa tayari kashapiga hatua, tayari yuko na vyanzo vya fedha ambavyo vinaweza kumuingizia na vitu kama hivyo. Vyote hivyo bwana ni kutokana na zile juhudi huenda ambazo alikuwa amekiziweka na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So wengi wameweza kushangazwa na jambo hili ambalo limeweza kuhappen, na of course limeweza kuzua attention kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni vita ambayo imeweza kuja kutokea kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu ambayo inaendelea right now, na wengi wanazidi kushangazwa sana na kitu ambacho kipo katikati hapa, kwa sababu wote wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti tofauti. So wamekuwa wakivimbiana kwa namna moja nyingine, mmoja akidai kwamba amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini kwa upande mwingine bado hajafanikiwa, lakini ndiye ambaye amefanikiwa kumkamata Diamond Platnumz mpaka right now. So kila mmoja amekuwa akijivutia upande wake kuweza kujipakulia minyama na vitu kama hizo, lakini changamoto inapokuja ni kutokana na kwamba Zari the Boss Lady bwana always bwana amekuwa akifind out the way kuhakikisha ana break up mapenzi haya ya Zuchu na Diamond Platnumz. So kutokana na baadhi ya message ambazo amekuwa akionekana akimtumia Diamond Platnumz kutaka kumremind kama vile aweze kupasha makabichi kuweza kurudiana naye ili aweze kutunza familia yake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. Hivi ndivyo ambavyo vimeweza kumkwaza sana Zuchu kiasi kwamba bwana ameweza kuwasha moto mkali sana kwa Zari the Boss Lady, ambapo of course hii imeweza kuibua vita ambayo naweza nikasema ni vita ambayo itakuwa ni endless kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mmoja anajua weaknesses za mwenzie na strengths za mwenzie kwa kiasi kikubwa sana. So unategemea nini kama sio vita ambayo itakuwa haiishi? In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.